Nina shida mkuu, naombeni mnisaidie.
Una shida gani?
Nina shida ya kimaisha. Nimechoshwa na umaskini. Tumechoshwa kubezwa na watu wenye mali. Na sisi tunahitaji angalau siku moja familia yetu iweze kuwa na mali na uwezo. Natizamwa na familia, dada yangu pamoja na mdogo wangu. Hayo ndo mahitaji yangu makuu. Nahitaji utajiri kutoka kwenu.
Wow. Nice, vizuri sana. Je, masharti yetu tuyaweza?
Ndiyo, nipo tayari na nitayafanyia kazi yote yanawezekana.
Masharti yetu, ukienda kinyume ni damu, na ukienda sawa tatizo nawe hatuna. Ondoka ndani ya muda mfupi tu, urudi kuja kutoa shukrani.
Wewe.
Umeshafunga shule? Ah. Eti eh? Aya basi kaka akija tutamueleza, tukishamwambia basi tutakurushia. Ah, hata sisi tumekumisi kweli. Aya, akishafika tu mimi nitamueleza. Eh.
Ambia dada mkubwa.
Karibu kaka.
Safi, habari yako?
Nzuri.
Zimopo.
Mzima upo za huko? Pole na kazi.
CD yako hiyo hapo.
Leo umekumbuka kuleta.
Pia ningesahau maana kwa mambo mengi, ila nilipita library hapo nilikuwa nakuchukulia uje uangaze angaze macho.
Nikafikiri leo nikasahau.
Hapana. Wale vijana wapya si unawakumbuka?
Ne?
Wale vijana wapya tuliowaajiri juzi.
Nakumbuka.
Yeah. Ndio nilikuwa nazungumza nao leo kidogo, angalau wanaendelea vizuri.
Eti. Sawa. Na Melina muda si mrefu kanipigia simu. Umefunga shule. Kwa nahitaji nauli.
Oh. Okay.
Tumrushie ili aweze kuja.
Okay. Sio tumwache kidogo huku akakaa na wazungu.
Ah, nimemisi sana mdogo wangu. Siku nyingi eti.
Basi haina shida. Ndio nilikuwa nafikiria, maana nilipoongea naye wiki iliyopita aliniambia kwamba ndio wapo kwenye mitihani. Kwa hivyo nilitegemea kabisa habari kama hizi. Cha msingi kesho uende benki ukatoe pesa utumie.
Sawa.
Mimi kesho nasafiri nielekea Nairobi.
Mbona ghafla hivi?
No, sio naelewa tena biashara zetu. Yaani biashara unaweza ukafanya biashara ukategemea kesho isiwe kesho, lakini kesho hiyo hiyo pia ukashangaa ukaambiwa.
Eti.
Yeah, kwa hivyo nilipopigiwa inabidi kesho niondoke.
Basi hamna shida.
Sawa.
Na chakula kipo tayari.
Sawa. Huo ndio ugonjwa wa taifa, maana nilikuwa nawaza hapo.
Hali ilikuwa mbaya.
Masala ya kula chakula ofisini kule unaletewa chakula hakieleweki.
Eti. Haya, kipo tayari, kipo mezani hapo.
Sawa.
Ngoja basi nikatulize jazi.
Hamna shida.
Eh?
Au nipe mshawishi.
Mimi kaka yako sasa sio nani kwa sababu pesa zipo dada yangu, heshima kaka.
Hamna shida. Haya.
Usiogope. Unakumbuka ahadi ulizozitoa kwetu wakati unakuja kutafuta utajiri? Unakumbuka? Pole sana, nafikiri umejisahau. Sasa basi, mtu yoyote aliyetumia mali hizi atakuwa halali yetu.
Unaongea Kiingereza Kiingereza eh? Yaani umekuja umenenepa, hii umepandisha aisee. Na sisi utakuja kutufundisha Kiingereza ili na sisi tuje katumbo kajae.
Acha zako wewe.
Aisee. Jamani.
Dadangu, niko nimekumisi.
Za huko.
Nzuri.
Jamani haya. Na wakabidhi begi yenu sije kibarua kikaota nyasi nikakosa ugali.
Wewe.
Naye na vihoja vyake.
Ameshachoka.
Ngoja niendelee kwenda kulinda.
Haya, asante.
Ila umfundishe dada yako Kiingereza kule cha kule Marekani.
Naye na vihoja vyake, ana mambo ya ajabu. Karibu sana mdogo wangu.
Haya, na kaka yuko wapi?
Kaka yupo kaelekea Nairobi. Nahisi kesho atakuwa amesharudi.
Kweli? Hey, dada.
Tumekumisi mdogo wangu.
Hata mimi pia.
Karibu sana mdogo wangu.
Asante dada.
Tulikuwa tumekumisi.
Kweli eh?
Kweli, yani kwa nilikuwa nimeboreka kukaa peke yangu.
Asante dada.
Ni live ama recorded hichi?
Mbona umeona?
Maana naona kipindi kama marudio hicho.
Amnacho Mungu.
Okay. Dadako bado hajarudi?
Bado hajarudi.
Sawa. Kuna wakati ambapo nilikuwa natamani tukae tuzungumze kama leo, ila nahisi kama nilikuwa busy kidogo.
Unatoka
Yeah. Unafahamu kwamba utakuwa ukifungua shule nitakuwa nikupatie pesa. Kwa lazima niwe busy, siwezi nikakaa tu tukaangaliana huko ndani.
Ni kweli.
Yeah. Ila Merina, sidhani kama wakati huu tuko na wakati wa kuangalia TV muda wote. Ile ni wakati ambao utakuwa ukae uangalie kwamba lini mnafungua shule alafu ujiandae vipi na masomo yako.
Lakini kaka, hata hivi vipindi vinanifundisha pia.
Mimi kaka yako, si ndio hivyo? Nimekuwa muda mrefu. Nafahamu kwamba kila jambo lina muda wake. Mimi mpaka kuweza kupata hii nyumba niliweza kutenga wakati maalum. So usinibishie. Wakati mwingine TV zinapotezea watu muda, ila waliotengeneza uwezo ukawakuta wanaangalia TV, unakuta wanafikiria watengeneze kitu gani kipi. Sisi tunapoteza muda, mwisho wa siku tunabaki kuwa kuwa tu.
Sawa kaka, nitakuwa najisomea.
Sio, unaelewa? Na usome. Sawa? Yeah. Hapo tuje kutafutana ubaya mbaya sana sana. Ndio kuona kwamba kaka yako kumbe sikupendi. Ila mimi nakupenda sana. Hebu niambie, maandalizi yako yatakuwa yaweje?
Hata nikianza kujiandaa tarehe 10 sio mbaya.
Na labda mahitaji yale ambayo, acha masuala ya ada, mahitaji mengine mengine.
Natakiwa niondoke na sketi alafu
Okay. Nitafanya dada yako. Sawa? Tutafanya mpangilio mzima, alafu atakuletea majibu.
Sawa.
Sawa.
Ndio.
Mimi natoka kidogo, lakini umakini. Sijaleta hii TV ili uweze kupotezea muda usisome. Soma alafu upate muda uangalie TV.
Hamna kaka, nitasoma.
Mimi natoka.
Poa.
Yule pasta muda mrefu hayupo, ameondoka. Hata nitaka kukuambia eti jana. Hayupo, ameondoka.
Hello.
Haieleweki alikoelekea.
Nani kanisa?
Hey, amekuja pasta mwingine tu tofauti.
We.
Yaani haeleweki, hasomeki, yani simjui hata yani. Huyu naye leo vipi?
Kaka vipi?
Hii ya leo ni kali. Tena kali ya mwaka. Kulikoni?
Unacheka cheka nini wewe?
Mwache mtoto.
Alafu sema kumbe wewe ni dada. Wewe. Sasa mnacheka cheka hamuulizi hata mtu amepata matatizo gani?
Sio tunacheka cheka. Sasa lazima tucheke, hatujui kilichokuleta huko kimekutoa kwa mbio tunakushangaa.
Cheka sasa tena, cheka tena.
Lazima nicheke.
Cheka.
Nacheka.
Sasa mimi ninachosema ni kwamba huu ujinga mlioanzisha leo mtaumaliza. Sasa haka.
Umekuja mwache mtoto.
Kaka nini jamani?
Umekujaje leo?
Sio nimekujaje? Sasa nyinyi hamuulizi kwamba mtu nimetoka nimekutwa na nini?
Tuulize nini? Umekuja shati halijafungwa, kifua kiko wazi.
Sio sijafungwa, uliza nilipotoka mama huko Wenge. Excuse.
Leo umetoka huko mpaka shati umefungua.
Wewe.
Kaka wewe kaka unaniumiza lakini.
Acha mtoto. Mbona kuna mambo ya ajabu? Hivi una matatizo gani?
Ifike wakati mkuu watu wazima, sio kucheka cheka tu.
Ana matatizo gani?
Ikali ya mwaka 2016 wataisoma.
Hii nayo ni shida. Ah, ni shida.
Haki ya Mungu.
Haeleweki, hasomeki.
Kama siku hizi wanaingia kistaili hii kutoka safari huko.
Nashindwa kuamini roho zao takatifu.
Amina baba.
Hiyo yote ni kwa sababu wana roho fiki na roho zao zinakuwa ndogo. Bwana Yesu ana malengo kwetu mazuri yenye hekima na heshima yake. Habashiri kusema jina la fulani ndio liboreke zaidi ya wote kwa ujumla. Haleluya. Tunakwenda kuangalia Matendo ya Mitume mstari wa 19. Akaingia ndani sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka, akawaacha, akawatenga wanafunzi wote. Akahojiana na watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja, jina lake Tirano. Mstari wa 10. Mambo haya yakaendelea kwa muda wa miaka miwili, hata wote walioka Asia wakalisikia neno la Bwana, Wayahudi kwa Wayunani. Haleluya. Ninafurahi sana pale tunapolitamka jina lake Bwana Yesu. Ni muda mzuri wa kuweza tukafahamu sifa zake, kwani toka kale tunamuhimili ni peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninawaomba waumini wote wapendwa, tusimame na kisha tuimbe nyimbo nzuri ya kumsifu Bwana Yesu Kristo. Tukienda kwa pamoja, makofi.
Hili ni onyo letu la mwisho, na sidhani kama kutakuwa kuna onyo jingine. Sikiliza, tunahitaji utekeleze kile ambacho tulichokihitaji sisi, na ukishindwa itakukosti. Kitu kimoja tunachohitaji ni damu, na si kingine. Nadhani kauli yangu imeeleweka.
Na kama hutatekeleza haya tunayokuagiza leo, familia yako itakuwa mikononi mwetu.
Vizuri sana. Sikia, tumekupa muda mwingi wa kutosha wa kukaa na kufikiri ujipange, lakini bado unaendelea kutumia mali ambazo hazina malipo. Pole sana, kwetu ni kitu kidogo tu. Damu.
Ah, wewe. Koma kabisa wewe.
Kaka, umechanganyikiwa?
Ni pita huko.
Mungu wangu.
Unajua vitu kama hivi jamani, mara nyingi yani. Mara nyingi siwezi kuangalia vitu kama hivi.
Ya zamani.
Zamani sana. Unatoka vizuri alafu
Hapo mziki ni wa zamani.
kwa zamani eti. Kwa vizuri. Unajua vitu kama hivi mimi jamani kwa yake. Mara nyingi waga siwezi.
Utamani kuwa kama wewe dada.
Jamani kama una kwa jinsi alivyo. Mwimbaji wake unafurahisha. Anatakiwa uwe mwimbaji wa Injili bwana.
Nataka niwe mnene mzuri kama wewe dada.
Unaenda tena?
Dada, uone kama ulivyopendeza hivyo na unene wako.
Sipendi kabisa, natamani kukua kabisa.
Wakati unene mzuri na wewe.
Wewe usipende kwanza ukiwa hivyo mimi mwenyewe natamani niwe nyeusi basi.
Basi tubadilishane mwili. Wangu uchukue afu kwako ni.
Eh? Kama kawaida. Sasa kipindi gani?
Hivyo tu. Melina tunaona jamani, namwambia sijui ni muziki huo naona mzuri, akaniambia ni movie. Sasa ndio namwambia vitu kama hivi mimi mara nyingi tunajua
Si nani si. Mara nyingi mnasema mnasoma Biblia, leo vipi na muziki tena?
Tunasoma. Biblia tunasoma.
Sawa. Mbona kama siku mbali. Sasa mtu mfano kwamba mtizame vizuri. Alafu na mtu anajikalisha kabisa kwamba unatizama tena. Hebu ona. Yeah. Okay. Tuachane na haya. Sasa mambo ya kuangalia muda wote.
Haya, anapenda Melina.
Melina vipi na wewe? Umejisomea?
Nimesoma tu.
Umesoma? Eti.
Yeye anajisomea.
Jitahidi sana kusoma. Kwa sababu shule ambayo unasoma ni gharama sana. Na mwisho wa siku utakuwa ulete matunda nyumbani.
Ni kweli.
Sawa. Ila kuna jambo unajua sisi ndio tumeachwa kwenye familia baada ya marehemu baba na mama kutangulia.
Kweli.
Tumebaki sisi. Na kubaki kwetu tumepitia mambo mengi sana katika maisha yetu. Ilikuwa inafika wakati mtu pakikucha asubuhi unatamani parudi kwa usiku. Yaani kwa yale maisha tu magumu magumu. Kama sasa hivi mnabadilisha tu masofa. Mara kipindi kile yalikuwa meusi, yakaja na maua ua, sasa hivi haya hapa tena. Sasa hivi na mimi nakaa kwenye kitanda. Mbona? Kwa hivyo ni mabadiliko ya maisha. Ila sister, kuna jambo ambalo nahitaji leo tushirikishane kidogo vichwa kama familia, tukikumbuka kwamba tokea marehemu baba yetu na mama yetu walipofariki, kidogo kwetu maisha yalitupa changamoto. Naweza nikasema tulipata akili pia.
Ni kweli.
Sijui nianzie wapi.
Kitu gani hicho? Hebu kiseme, kuna nini?
Sijui nianzie wapi.
Tuambie tu, mbona unahofia kitu gani?
Hivi dada, hebu nikuulize swali. Labda wanahisi katika maisha haya kupata mali kwa njia ya halali na ambayo sio ya halali, lakini kwa nia njema, zina tofauti gani na nzuri ama mbaya?
Sijakuelewa vizuri, unamaanisha nini?
Inamaanisha kwamba inawezekana hata kuna watu wengine wanapata mali zao kwa njia ambayo sio ya halali, lakini maana ya zile mali kupatikana ni kwa nia njema sana kwa watu ambao wanazo. Umeelewa? Ndio nikakwambia kwamba je, unahisi kwamba huyo mtu atakuwa ni mjinga sana ama atakuwa na akili, ambaye anapata mali ambazo sio za halali lakini kwa nia njema kwa watu maalum?
Yaani hapo inaweza ikaendana na mambo mawili au matatu. Anaweza akawa na nia njema au akawa na nia mbaya. Yaani akawa na yaani malengo yake akajua kwamba anafanya kitu ili kiwe kizuri, ila akawa amepitia jambo, yani kama kafanya shortcut.
Ya shortcut. Na sasa mimi namaanisha shortcut hiyo kwa nia njema, ila ni shortcut ambayo sio nzuri kidogo. Sasa huyo mtu unahisi ana akili ama hana akili
Kwa upande wangu naona ni akili.
kabisa?
Sasa dada, mtu anakuja kwa nia njema, kwa nia njema, afu kaenda kinyume na mali zilizotokea, afu anakwambia kwa nia njema, atakuwa na akili.
Anaweza akawa hana akili kwa sababu
Amesoma huyu sasa, amekuwa kiakili sasa.
sawa, japokuwa mnasema elimu sawa, ni elimu inaweza kawa, lakini mimi kwa mawazo yangu mimi na akili zangu ninavyofikiria, anaweza akawa ana nia sawa ni nzuri, lakini ikaja ikaleta shida baadaye, kwa sababu najua nyinyi ni watoto hamjajua, hamwangalii mbele, mnaangalia tu.
Lakini
Kwa hiyo nitaka kuniambia mimi naangalia hapa na nimeifikisha familia hapa ilipo.
Hapana, hapana, si.
Dada, unajua wakati mwingine hebu jaribu kupunguza dharau zako. Unajua ukubwa sio akili. Akili ni hapa.
Sijakudharau mdogo wangu.
Sasa mimi naomba kwa sababu kila mara nikikaa nishirikishe familia yangu tujadili jambo, mnaniletea vurugu, mnaniletea giza. Sasa kaeni, lakini mimi nilikuwa na jambo na nia njema sana. Sasa habari za asubuhi.
Salama, za mama.
Salama. Chovu tu hapa na pale.
Pole.
Asante. Mimi sasa natoka.
Unatoka naandaa chai?
No, sitokunywa, nitakunywa kwa ofisini.
Ah. Sasa nimeamka asubuhi nikuandalie.
Usijali dada, mimi naelewa kabisa kwamba unawajibika kiasi gani kwa familia yako. Ila ile pesa ulioniomba jana ya salon nimeshamwachia Merina, lakini pia hela ya matumizi ipo kwa Merina.
Hamna shida.
Sawa. Baki salama, au kama kuna tatizo unaweza kusema.
Hamna shida.
Tuwasiliane basi baadaye.
Kazi njema.
Amina. Uhakikishe kwamba unamwambia Merina asome.
Hamna shida.
Maana kufungua shule kuko karibu sana.
Sawa, hamna shida.
Haya.
Kaka! Tena jamani. Marina! Marina!
Kaka! Kaka! Dada! Dada! Kaka! Dada! Kaka!
Maisha makali, maisha magumu, kunakucha asubuhi, hatujui tunakula nini, hatujui tutaishije, yani mpaka jioni, yani hatuelewi. Haya maisha kweli, mdogo wangu utakuja kusoma kweli?
Ndio hivyo. Tasoma tu dada, lakini usijali dada.
Roho inaniuma sana.
Simwombee tu na kaka huko aliko.
Sasa amekuja yupo, lakini amekuja hana kitu.
Yuko wapi?
Hana kitu, amekuja toka jana. Hujamuona? Alikuwa kwa marafiki zake humo, atakuwa yumo ndani kaingia. Lakini amekuja yupo. Yaani amekuja yani mpaka imani. Yaani basi
Hata mafanikio ya kuambia hata kukupa
hamna kitu. Sijui kwa vile sijakaa naye kuongea naye muda mrefu, sina uhakika sana. Sijajua, lakini mtu utamwangalia tu hali aliyokuja nayo. Hakuna kitu kinaniumiza kama wewe masomo. Utakuja kusoma.
labda Mungu yupo. Hatuwezi jua bahati yetu. Karibu tu kaka.
Sasa
Nzuri tu. Shikamoo kaka. Kaka nakuamkia.
za kwema.
Nakuamkia.
Marahaba jambo. Mawazo. Niambie dada. Sasa huko salama. Japo sio sana ila tunashukuru. Naenda ila yule mtu niliyomfuata sijafanikiwa chochote.
Hamna kitu.
Yaani imekuwa tofauti kabisa na mawazo ambayo kwa sababu niliamini kwamba nikienda labda tutapata chochote. Kama hapa sasa hivi nafikiri hatujui tutakula nini.
Ndivyo ilivyo. Hali ni ngumu, ni ngumu hasi. Yaani kukicha asubuhi nawaza kwa tutaishije? Yaani hatuelewi.
Ila kuna kitu nimefikiria.
Kitu gani hicho?
Tunaweza tukakifanya kidogo ikawa tofauti, japo ndio tutakuwa tukianza kufanya. Nimekutana na jamaa mmoja anaitwa Tony.
Ni Tony.
Ni mtu yani, wakati tunatembea ni mtu ambaye nilikutana naye. Tulikutana naye alikuwa ana gari. Sasa gari yake ikawa imepata matatizo. Nikawa namsaidia sasa kuisukuma itoke kwenye kile kimlima pale.
Sawa kabisa.
Sasa tulipoanza kusukuma kweli gari ilifanikiwa ikawaka. Baadaye akawa ananiuliza maswali, labda natoka wapi, nakaa na nani. Nilimueleza hali halisi.
Sawa kabisa.
Akaniambia kiukweli historia yangu na ya kwake inafanana, japo yeye kidogo sasa hivi ana maisha mazuri. Akanipa namba zake za simu, zipo kwenye karatasi hapo. Maana mimi sina na simu jamani.
Ni kweli.
Nikaona kesho nimtafute, nitaenda kwa John pale. Nimtafute. Nikishamtafuta ameniambia tutaonana mimi na yeye. Ila ni lazima nimfuate huko alipo ili tuweze kuzungumza mambo, tuweze kuyaweka sawa. Inawezekana neema inaenda
Kwa kaka ukienda huko unarudi na hela.
Mambo mazuri.
sijajua. Ila mategemeo na matarajio makubwa kabisa. Nirudi na chochote. Tuombe uzima. Yaani kwenda tu sio kwenda na kufanikiwa. Na kwenda kupata mipango, mikakati, mafanikio huja baadaye. Ila mafanikio hayawezi kuja tu.
Inaweza ikawa kuna neema eti.
Ya, inawezekana.
Yaani nitafurahi kakaangu nikiendelea na masomo mimi.
I see.
Nitakuja niwainue hata nyinyi.
Utaenda tu shule mdogo wangu, kwa sababu sisi tulisoma hatukuona umuhimu wa shule vile kama vile ambavyo tunaona sasa. Tulichukulia tu kwamba tukiambiwa tukasome tunaona kama tunasukumwa, lakini hakukuwa na mwamko. Kwa sasa hivi chochote unachokifanya lazima utumie pesa, na pesa lazima uipate kwa kutumia elimu. Bila elimu sasa hivi mpaka magenge watapewa vyeti. Hapo ndo shida.
Lakini kaka mimi nakuombea Mungu.
Ndio huko na hela.
Na ujitahidi, sio arudi tu na hela, anaweza akarudi na hela hapo alafu kashindwa kusoma.
Hamna dada, mimi nasoma na uchungu na masomo kweli.
Inatakiwa usome, inatakiwa usome. Yaani vitu kama hivi tulikuwa tunavichukulia simple. Tukigeuka hivi mama yupo, tukigeuka hivi baba yupo. Yaani kila kitu kipo. Umeona sasa maisha tulionao?
Basi mimi nafikiri ilikuwa ni niliona tu kidogo tuje tupige pige story.
Ni maisha magumu sana.
Maana kila siku tunazungumzia shida, hatunaga story mpya.
Ni kweli.
Nataka story eti?
Yeye anataka story. Yale kasuri kapya kazuri kazuri.
Subiri kesho. Leo Juma ngapi dada?
Leo Jumatano.
Jumatano. Kesho Alhamisi. Kuna maombi jioni, twende kanisani.
Kweli jioni tuna maombi.
Na twende kanisani kabisa.
Kweli kabisa.
Ako ndo kamada kazuri kaje kakuchekesha.
Mimi ndo naona mada nzuri.
Nzuri. Nitakuwa mdogo wangu tumshirikishe na mambo mengine tu tunamshirikisha na Mungu wetu.
Alafu maskini wa Mungu.
Unajua tuna hali ngumu sana. Lakini tukimshirikisha na Mungu kidogo inakuwa inatupa moyo. Inatusaidia ukienda kwenye maombi Mungu uwepo na uwepo.
Mimi mnaenda kwa. Sasa uwepo gani kwa?
Kama hivi tuna imani kwamba tutakuja kufanikiwa baadaye.
Hivi sasa tuna amani.
Ila leo hamtaki kufanikiwa.
Sasa kaka,
Yaani nyinyi mnataka siku ambayo hamuijui, siku ya leo mnaopata shida ndio mnaipotezea.
Mdogo wangu tukuangalia. Kanisani ni kwa muhimu sana.
yaani kaka, kwa nini unapoambiwa kuokoka utake?
Sikiliza bwana. Watu mbona nyinyi mmeokoka, mmefanikisha hata familia yetu kuvuka hatua. Sikilizeni niwaambie kitu. Kuokoka ni mtu mwenyewe na moyo wake. Sijui tumeelewana. Mimi sasa hivi nitaokoka kwa sababu nyinyi mmeniweka kikao ili tufanikiwe. Lakini ndani ya moyo wangu sina imani kabisa. Kwa hivyo tutakuwa ni bure tu. Tutakuwa mtu anaenda kanisani, unamuomba Mungu, anajua kabisa Roho Mtakatifu akishuka ameshukia.
We kaka.
Kwa nini ukiambiwa mambo ya kanisani unaongea vitu, yaani unaweka vitu ambavyo
Kwa hivyo nafikiri ni naenda kwa Tony kama nilivyokuambia. Hapo kamada hebu tukafute kidogo maana mtaniharibia Mungu naye. Akafai.
ndio tukafunga.
Lakini kakaangu sio vizuri.
Kama kaka kamada tukafunge kabisa tuzungumze. Ya kama vipi nako.
Kwanza yaani kakaangu mimi nahisi kama haya matatizo unayachangia
Haya.
Umenyanyuka na kunyanyuka.
wewe.
Sasa nimenyanyuka kaeni sasa hapo maana tulikuwa tuzungumze mambo mazuri, unaleta tena masuala ya kanisani, mimi natafuta pesa.
Kwa hiyo hata kama ni dharau, si ndio?
Dada sikudharau.
Nini sasa?
Acha nikapumzike, nimechoka kidogo leo. Samahani.
Lakini kaka uokoke.
Okoka na wewe.
Mbona mapazia, mbona hivyo mapazia kijivu? Utakuwa nguo yenyewe mbona hamna? Dada vipi? Ona kwa
Naombeni msiniogope. Mimi ni yule yule kaka yenu. Naelewa mapito mnaopita kwa sasa yananiumiza hata mimi. Lakini kuna jambo ambalo hamkuwahi kulijua. Mimi ndiye sababu ya haya yote. Ni baada ya mimi kuzitafuta hizi mali kwa njia isiyo ya halali, ni kwa sababu ya umaskini ambao tulikuwa nao, hasa baada ya wazazi wetu kufariki. Niliona kwamba umaskini tunaoishi hatutaweza kufika mbali. Naombeni mnisamehe. Pia Melina, uende shule, soma kwa bidii kwa ajili ya dada yako, umsaidie. Pia dada, naomba uhakikishe kwamba Melina anakuwa anaendelea na masomo. Kuweni karibu na Mungu, someni neno la Mungu, litawasaidia na msije kuangamia. Nawapenda sana, ila mimi siwezi tena kuvumilia. Kwaherini, kwaherini. The Unity Filamu Tanzania.
Kwako huenda itakuwa ni furaha mojawapo fika katika ulimwengu huu. Ni wengi sana walio katika ulimwengu huu wana furaha. Wewe nikimwangalia kama wanachelewa.
Naombeni mrudishe mlikonitoa. Kama hamtanirudisha, nitatoroka.
Nzuri sana.
Elina, sidhani kama kuna umuhimu wa kusoma kitabu hiki, kwa sababu sidhani kama kinakusaidia chochote. Hivyo basi, unatakiwa kufikiri na kutambua mpaka sasa ndugu zako wako wapi. Mimi nafikiri kwa sasa unatakiwa kujiunga na sisi. Unatakiwa ufikirie na kutambua ndugu zako wako wapi. Endapo ukishindwa kujiunga na sisi, itabidi tutumie nguvu. Narudia tena, endapo ukishindwa kujiunga na sisi, tutatumia nguvu.
Kuhangaika. La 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 la. Mateso, kuhangaika. Jamani, mimi nalinda wanawake tumeumbwa. Mateso, kuhangaika. Wanawake tumeumbwa. Mateso, kuhangaika. Wanawake tumeumbwa. Mateso, kuhangaika. Wanawake tumeumbwa. Mateso, kuhangaika. Karibu Kadoka boss. Asante. Samahani. Rudisha vitu vyako. Karibu. Karibu sana. Habari za ndani? Salama tu. Habari za ndani? Sawa. Karibu tukae.
Tumezoea jeshi. Samahani.
Hamna tatizo.
Kuna swali nataka nikuulize.
Uliza, uko huru.
Hivi ulimwengu wa mashetani una makini? Tena vituko vyako sasa unaogopa
Umeniogopesha.
kusikia shetani?
Manake shetani na mimi tofauti, yani kitu tofauti kabisa. Yaani kwanza ninaona kama vile umeniletea swala geni kwangu. Yaani paka nakuogopa kusikia shetani.
Sasa tulia sasa, mbona utulie?
Ah, ngoja nikae vizuri. Haya.
Basi nisamehe kama nitakuwa nimekuuliza.
Yaani tipo nyingine. Yaani njoo na swala la Mungu, sio la shetani kwangu. Manake hapo paka natetemeka sasa.
Basi sawa, mimi nilikuwa nakuuliza tu.
Ah.
Kama hivyo sawa, ila sitaki tena swala la shetani.
Usijali dadangu. Ah, mimi nimo ndani.
Haya, kalala usingizi mwema ndani.
Alafu unajua kuimba wewe.
Eh? Yaani uko unacheza eh? Haya, karibu tupunge upepo.
Kwa siku nitakuchukua nikupeleke studio.
Eti eh?
Itakuja studio.
Bado. Kwangu bado kabisa. Naona kama ni swala geni kabisa kwangu.
Ipo siku sawa.
Haya.
Usijali.
Haya.
Na mimi nimo ndani.
Haya. Karibuni.
Asante.
Sijui niwasaidie nini.
Sisi ni rafiki zake na Melina.
Oh, mmetokea wapi? Ah, mjini. Na mmependeza. Karibuni sana, ngoja niwafungulie.
Asante.
Odi. Odi. Odi.
Asante. Jamani, karibuni. Asante.
Mambo si mabaya.
Karibuni pa nyumbani, jisikieni mpo nyumbani. Ah, jamani, jisikieni mpo nyumbani tena. Yaani jisikieni kama vile ndo mmefika.
Ndio.
Na mimi mmependeza sasa hivi mmekuwa wenyewe.
Kuzidi wewe.
Kawaida. Tena afadhali mmekuja. Yaani ila topu hii itanimaliza akili.
Sio msomi jamani.
Hata kama unajua nilikuwa nimebandika mboga jikoni. Yaani nimesahau kabisa. Yaani hata moja. Nimekazana tu ku. Si unajua?
Usomi huo, usomi wenzetu.
Yeah. Haya bwana. Ngoja nikachungulie chungulia mboga jikoni eti.
Haya.
Jisikieni mpo huru.
Ah, sijali.
Cha nini?
Utamweza huyo au umeshamsahau mambo yako?
Ah, shamzoea. Wewe.
Umeshaanza.
Sio wenzetu tunalalaga chini tunakaa.
Yaani unanichekesha wewe.
Hamna hata siku moja kuongea. Walikuwa wanapigana. Ona hiyo foni.
Sio foni bali ni feni. Foni. Ah. Foni.
Naomba mnieleze ni kipi kilichowafanya mwame katika kanisa letu? Hivi nahisi mchungaji mliomfuata ndo atawasaidia haja zenu. Sasa kwa kuwa mlijifanya nyie mnajua kuliko sisi, leo nitawaonyesha.
Muumba kwetu hana mamlaka yoyote.
Usamehe. Ai, ndo pozi gani la leo? Hii kali ya mwaka. Mele wewe. Mele. Mele. Jackie. Je, Mele. Jackie. Jackie.
Sio mimi. Sio mimi.
Nimewaita hapa kwa lengo moja tu. Ndipo wanadamu duniani wamekumbwa na matatizo makubwa, hususan njaa, shida nyingi za wanadamu. Kwa sasa nimeamua kufungua kanisa la kuweza tukafanikisha matatizo yetu. Tuko sawa?
Ndio. Ni kweli. Ni lazima wengi tuwateke kutoka katika dunia ile kuja katika dunia yetu ambayo yenye furaha.
Ya haswa.
Na imani tukifanya hivyo tutafikia malengo ambayo tuliyotarajia kufikia na tuhakikishe tumeuteka ulimwengu wote.
Mimi nafikiri hakitashindikana chochote. Vile vile nitakuahidi mkuu, nitakwenda kuwalaghai Waislamu pamoja na Wakristo na wataingia katika imara hii.
Safi sana. Nimepata shujaa katika ulimwengu mpya wa kuweza akafanya kazi kwa kanisa. Nahitaji kazi ifanyike tuweze kuwakamata wale waumini wenye tamaa za mali, wanajamii wengine tuweze kuwakamata, ili ulimwengu wetu wa Devil Kingdom uweze kujaa zaidi.
Merina, Merina, ya kupasa uende katika pori la kale ukawaokoe ndugu jamaa na marafiki waliotekwa na nguvu za giza. Nenda Merina, nenda ukiongozwa na nguvu za Mungu. Kuwa na imani, usivunjike moyo hata kidogo. Merina, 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 Merina.
Na umefuata nini katika himaya yetu?
Msijali, mtanifahamu.
Ulichokifuata pata.
Hata ninyi mtakipata mnachokitafuta, kwani hamnifahamu?
Hauoni kwamba ni hatari sana kuja kupambana katika msitu huu pamoja na sisi?
Hata ninyi ni hatari sana kupambana na mimi kwa sababu hamnifahamu.
Hauwezi na hauwezi kulifanya ulilolifuata hata mara moja,
Hata ninyi pia.
isipokuwa wewe ndio tutakupoteza.
Sikiliza binti, tambua eneo hili ni hatari sana.
Nahitaji kujua ni kipi ambacho unachojiamini.
Ni Mungu wangu aliyeniumba.
Eti nani?
Eti Mungu wangu aliyeniumba.
Hey! Sitaji kelele. Apewe adhabu yake mara moja. Sawa sawa.
Nataka tumuone huyo Mungu wako unayemwamini.
Taji mara moja hawa watu waweze kupewa nguvu ili wawe kama sisi. Nimefurahi sana siku ya leo kuwapatia nguvu kila mmoja aweze kuwa shupavu kama sisi. Na siku ya leo kila mmoja atapewa jukumu lake katika ulimwengu huu. Ulimwengu wa Devil si ulimwengu ambao mnauwazia nyinyi. Na kiongozi atakayeongoza jeshi hili ni Tony, ili niweze kupata watu wengi, ulimwengu huu uweze kujaa. Tuko sawa? Ni vizuri. Ila bwana mdogo unaonekana wewe ni jeuri, lakini ulimwengu huu utatulia. Voice Power yupo kwa ajili ya kuchinja watu kama nyinyi. Tutakula nyama, tutakunywa damu.
Tony. Mr. James.
Huu ni ulimwengu mpya, ulimwengu wa mashetani. Kila jambo tulipangalo waga ni lazima tuhakikishe tumelikamilisha, na kulikamilisha kwenyewe ndiyo kama hivi.
Mr. James. Unafikiria nini baada ya kuingia kwenye ulimwengu wetu? Mimi nafikiri wewe kwa kuwa umevunja masharti yetu, vile vile nafikiri ujiandae tu kwa adhabu. Yeah.
Pole sana Mr. James, ila kila jambo tunalipanga sisi na hakikisha tulitekeleze ili tuweze kutimiza ahadi yetu na Mungu wetu.
Mbali sana. Huu ni ulimwengu usiokuwa na masiara.
Mimi nafikiri bado adhabu haijamtosha.
Yeah.
Mr. James.
Nadhani hilo ni fundisho kwa wanadamu wote wanaokuwa majeuri katika dunia yetu.
Ah, yani ruksa.
Tunaogelea kama bata kabisa.
Yani kama mabata leo ni siku ya kufurahi.
Jamani. Yaani bahari nzuri kubwa safi.
Umeona? Umeshakuona bahari ya nini?
Yaani sijawahi kuona, ndio mara yangu ya kwanza.
Sana.
Sasa.
Yaani hamna mamba, hamna nyangumi, hamna
Sasa.
Asante sana.
I say.
Sasa mimi naomba niulize. Sasa mbona kule kuna ngoma za hivi, hamna ngoma za kuna zile ngoma zile za hivi.
Hata huku pia zipo. Hapo ndo penyewe. Ada huyu. Zamu yako dada.
Vizuri, naona leo tumefurahi sana eh? Sana kabisa.
Ndio.
Ila mimi nina swali kwenu. Mnataka vitu gani ambavyo si tuweze kuwafanyia ili mimi nikitoka hapa nikamweleze Mungu wetu?
Mimi kwanza nataka lile tray. Unajua lile tray wanaitaga tray. Lile tray la mayai. Alafu najua na wale bata wale wakubwa wakubwa wale bata. Unanicheka nusu. Wale bata wale. Wale bata wanaoenda hivi.
Vizuri sana. Bibi hapo? Mimi pesa. We pesa? Yaani maburungutu burungutu. Kijana?
Nataka gari.
Ah, bonge.
Au usafiri mpaka nyumba nzuri kama jinsi unavyoniona.
Ah? Bi mkubwa?
Mimi nataka ile ndege inayopaa angani ile. Hata nikipanda kwa nikawapungia mkono hivyo ananiona.
Sana. Sasa hivyo vitu ni vidogo sana kwa Mungu wetu Devoani. Mtakwenda kumuuliza mahitaji yenu na mtapata kwa wakati.
Tivu.
Yaani tunaletewa kabisa kabisa yani.
Yaani haina shida.
Umerudi tena kwa mara nyingine. Hutaki kuishi maisha yako, hivyo lazima uteketee kwa mara hii. Unakuwa mdidirifu kutokuelewa, kwa maana sisi ni uwezo uwezo. Hivyo tambua mimi ndo lazima.
Katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Jehova. Tazama watu wako Baba, tunahitaji nguvu yako ukapate kuwarudishia akili zao, utukufu wako ukapate kudhihirika ndani yao Jehova. Warudishie ufahamu wao. Tunakemea kila mapepo yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaharibu, tunabomoa, tunaenda kinyume na kila maagano yote yaliyoko ndani ya mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunasafisha kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Tunaharibu, tunabomoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaharibu Jehova, tunaangusha kila ngome zote za mwovu ibilisi shetani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaharibu Jehova, tunaenda kinyume na makubaliano yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaharibu, tunabomoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaenda kinyume na kila maagano yote ya mwovu shetani. Tunaenda kinyume na madhabahu ya kishetani. Tunaenda kinyume na nguvu zote za mwovu ibilisi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zikapate kushindwa, zikapate kuwa mbali nasi Jehova. Warudishie ufahamu wao, wakapate kujitambua, wakapate kujielewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba hayo machache, mengi ni kwako ndani ya utukufu